Karibu Gilly Bonny Online TV, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Bwana, mwanadada maarufu ama mwanaharakati maarufu kwenye mitandao ya kijamii hususan humo Instagram aitwaye Mange Kimambi ameonyesha kukasirishwa, kukerwa na mwenendo mzima wa uchaguzi uliofanyika majuzi wa madiwani. Katika kile alichokichapisha katika Instagram yake, Mange Kimambi anaandika, Lema, unajua Watanzania wamechoka CHADEMA na vilio vyenu utasema madem. Haya maneno ya busara will not get you anything. Haki mnawachosha wananchi mpaka mnaonekana masnitch, yani kama vile mnatumika na CCM. We need stronger leadership than this. Chukueni maamuzi magumu, acheni kulialia kama wajane, mnafanya mpaka watu wanatamani kuwatukana. Uchaguzi wa marudio viti vya udiwani umekwisha. Tumeshuhudia nguvu ya dola kwa dhati kabisa. Nimeona kila kitu kilichotokea na bado siamini kama ni Tanzania kwa uchaguzi wa aina hii. Mheshimiwa Rais, kuibiwa kura ni tofauti na kuporwa ushindi. Huku kwetu Arusha, huu sio wizi wa kura, huu ni unyang'anyi wa kura. Watu wameona na kushuhudia ukatili wa ajabu wa polisi na wasimamizi katika uchaguzi huu wa kweli. Nimeumia sana kuliko wakati wote wa maisha yangu, kwani ninatafakari ni wapi nchi yangu inakwenda. Wasiwasi mkubwa nilionao ni maamuzi ya watu katika mioyo yao. Sioni kwamba watu hawa watalia tu bila kutafakari hatima yao. Kwa namna nilivyoona, ni dhahiri niseme kuwa Tanzania hakuna tena uchaguzi. Matendo haya ya kwenye uchaguzi huu wa jana yameharibu fikra za watu wengi juu ya hatima ya nchi yao na uchaguzi. Kwa mfano, huko Meru na katika kata ya Muriet, wakala aliyekataa kutoka nje wakati wa zoezi la kuhesabu kura kwa kweli alipata shida sana. Mawakala wetu kijana mdogo Edward alipigwa vibaya na wasimamizi wa tume alipokataa kutoka nje ya kituo cha kura baada ya kulazimishwa kutoka nje. Lakini pia nilishuhudia kwa macho yangu wakala wetu kijana Nuhu akitolewa kwenye kituo na askari kwa nguvu na kudhalilishwa sana. Nilitamani nishuke nimsaidie, lakini niliingiwa hofu, kwani nilikuwa na taarifa mbaya zilizopangwa juu ya maisha yangu. Mheshimiwa Rais, hekima inalia sana mioyo ya watu wote walioshuhudia huu uchaguzi. Ni maoni yangu kuwa sasa bila shaka wanatafakari namna nyingine ya kupata viongozi wao, kwa vile ni dhahiri kuwa uchaguzi uhakika ya kutoa nafasi ya watu kuamua. Je, unafikiri nini kitakuwa hatma ya Tanzania ya baadaye? Kwa updates za habari nyingine kama hizi, tafadhali hakikisha unabofya kitufe cha subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na kucomment.